Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 13 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wazazi kaya 250 wagoma kuwapeleka watoto wao shuleni. Wazazi kaya 250 wagoma kuwapeleka watoto wao shuleni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini utata mwekezaji kutoa eneo la shule ya umma. Utata mwekezaji kutoa eneo la shule ya umma. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kwa ufupi kwenye utata inaeleza yadaiwa mwalimu mkuu alipoweka zuio alihamishwa. Lakini kamati ya shule nayo ya shangaa Dedi Alonga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ni utata mwekezaji kutoa eneo la shule ya umma. Na kesi 51 za ACT kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa ni leo. Kesi 51 za ACT Wazalendo kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa ni leo. Na Mwinyi atoa angalizo wanasiasa viongozi wa dini mwaka wa uchaguzi. Ikiwa ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar, Mwinyi atoa angalizo wanasiasa viongozi wa dini wa mwaka wa uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukichana gazeti la Nipashe tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi lenye ni habari kubwa inaanza inayosema Maria Sarungi adaiwa kutekwa na watu wenye silaha Kenya. Huyu ni Maria Sarungi Tsehai adaiwa kutekwa na watu wenye silaha Kenya. Na mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe wawili huko Songwe. Mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe wawili Songwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini habari kubwa ni kambi ya kuamua Chadema. Ni kambi kati ya Lissu na Mbowe kuamua Chadema. Haya hapa majanga ya vijumbe wa upatu mtaani. Lakini mapinduzi ya noga Pemba. Mapinduzi ya Zanzibar ya noga huko Pemba. Matumaini mradi wa gesi asili Lindi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inasema Mtanzania au la Umoja wa Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye lina habari kubwa inayosema maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Fana. Lakini Dr. Samia awazawadia waliojifungua mkesha wa kilele cha mapinduzi. Dr. Samia awazawadia waliojifungua kwenye mkesha wa kilele cha mapinduzi. Na serikali imejenga madarasa 4810 kabla ya mwaka 2025. Huyo ni Dr. Mwinyi asema serikali imejenga madarasa 4810 kabla ya 2025. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio yaliyopatikana, ahimiza amani, na viongozi wananchi wapongeza maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo, ni kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo tuangazie kwenye gazeti la Habari Leo lenye lina habari kubwa inayosema serikali yaleta mageuzi Zanzibar. Lakini dada wa kazi atoweka na watoto wawili, wazazi wa haha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo. Shule kufunguliwa leo, wanafunzi wote kupata nafasi. Hiyo ni habari inasema shule kufunguliwa leo, wanafunzi wote kupata nafasi. Na biashara saa 24 yaleta matunda soko la Machinga. Biashara saa 24 yaleta matunda soko la Machinga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini zaidi ya nyumba 1000 kufungwa mfumo wa gesi ya kupikia. Baba aua watoto wake wawili akidai amebambikiwa. Baba aua watoto wake wawili akidai amebambikiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inasema Mtanzania au la AU. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema biashara saa 24 yaleta matunda soko la Machinga. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye linaanza na habari kubwa inayosema SMZ yaiahidi NMB ushirikiano zaidi. Lakini askofu avigongea vyombo vya habari ulinzi usalama kusimamia amani. Na Rais Mwinyi ajivunia mafanikio Zanzibar. Baba mbaroni tuhuma za mauaji ya watoto wake. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema mikakati ya Tanzania yazivutia Afrika.
Mikakati ya Tanzania zivutia nchi za Afrika. Lakini bado kuna habari inayosema pipi tani 5 zilizoisha muda wake wa matumizi za teketezwa kwa moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hilo ni gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari inayosema Dr. Slaa kupanda kizimbani. Dr. Slaa kupanda kizimbani, mawakili kuwasilisha hoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa inayosema uongozi wa Rais Samia wazidi kupaisha Tanzania. Uongozi wa Rais Samia wazidi kupaisha Tanzania ni kupitia diplomasia ya kiuchumi, yatajwa moja ya sababu za Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyeji mkutano wa mission. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini kuna habari inasema Rais Museveni asifu ubora wa mchele wa Tanzania. Huyo ni Rais Museveni, rais wa Uganda, asifu ubora wa mchele wa Tanzania. Na huku serikali yataja hatua 8 za kuimarisha uwekezaji. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yataja hatua 8 za kuimarisha uwekezaji. Lakini bado ukurasa wa 5 gazeti lako la Majira kuna habari inayosema Zanzibar yaadhimisha miaka 61. Hiyo ni habari inayosema Zanzibar yaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi, Rais Samia ashiriki. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado ukurasa wa 5 kuna habari inayosema Ulega tangaza neema ya Rais Samia Kusini. Ulega tangaza neema ya Rais Samia Kusini. Lakini tawi la NMB Wete lazinduliwa. Ili tawi la benki NMB Wete lazinduliwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini bado ukurasa wa 8 kuna habari inasema polisi washikilia mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wake. Polisi yamshikilia mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wake. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Majira. Na kwenye Taifa Tanzania kuna nini? Uzalendo Kwanza lenye lina habari inayosema serikali yaahidi kusimamia utekelezaji dira 2050. Lakini wapinga mapinduzi wataendelea baada ya kufariki Sultani Jamshidi. Hiyo ni swali linaulizwa kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Na bado kuna habari inayosema makamu wa rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia pia kuna habari inayosema BBT awamu ya pili kuzalisha mbegu za mahindi tani 8,400. Hiyo BBT awamu ya pili kuzalisha mbegu tani 8,400. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania kuangazia kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linaanza na habari inayosema baraza kuu la 15 Irena lazinduliwa Abu Dhabi. Lakini tani 4,800 mahindi aina ya C105 kuzalishwa na vijana wa BBT awamu ya pili. Lakini Mwinyi miaka 61 mapinduzi ushindi wa Zanzibar. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kifupi nasema asema ni katika kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na Rais Samia Dr. Mpango Pinda wapambana sherehe za mapinduzi, maonyesho ya JWTZ ya mshashangwe uwanjani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Na ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Rais Samia apongezwa kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Rais Samia apongezwa kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa zako za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira lenyewe lina habari kubwa inayosema kishindo cha Rais Mwinyi miaka 61 ya mapinduzi. Kishindo cha Rais Mwinyi miaka 61 ya mapinduzi. Lakini Chalamila, tumieni mkutano wa nishati kama fursa kutangaza biashara. Lakini kuna habari inayosema Maria Sarungi achiwa huru baada ya kutekwa Nairobi. Na makamu wa rais Zanzibar zindua tawi la NMB Wete. Hilo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Dira kurasa wa mbele. Na wananchi wampongeza Rais Samia kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Hilo ni gazeti lako la Dira za kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti ya Raia Mwema, Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele linaandika mama ashikiliwa polisi kwa kuua watoto wake wawili. Mama ashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuua watoto wake wawili. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Raia Mzalendo. Lakini makamu wa rais Zanzibar zindua tawi la NMB Wete. Wananchi wampongeza Rais Samia kufikisha umeme vijijini. Lakini Rais Mwinyi, uchumi wa buluu umeipa Zanzibar mafanikio kupitia uvuvi na utalii. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika tume zaanza matayarisho ya uchaguzi wa haki na sheria. Tume zaanza matayarisho ya uchaguzi wa haki na sheria. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiachana na gazeti kuangazia kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika Zanzibar Heroes kubeba kombe la Mapinduzi, hilo ni swali la kujiuliza. Ni tarehe 13, tukutane uwanjani. Lakini mrajisi avipa neno vyama vya michezo. Na kwenye gazeti la Nipashe linaandika wachezaji Simba watoa siri ya Fadlu, ni mkakati wazi na mbinu katika kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini Simba hatari ndani ya boksi, Yanga nje balaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, Simba yafuzu robo fainali, lakini Yanga veterani yaiadhibu Simba. TDS yafuzu nusu fainali Gift. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika Zanzibar Heroes Burkina Faso fainali ya kibabe leo. Zanzibar Heroes na Burkina Faso fainali ya kibabe leo. Gazeti la Majira lingine linaandika Simba ya tinga robo fainali Kafu kibabe ya ikomalia Bravos Angola, lakini Azam hawataki masihara waipania ligi kuu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira, ni baada ya Azam kufanya sajili mbalimbali. Kwenye gazeti ya Taifa Tanzania, wanaoelekea robo fainali kundi A shirikisho wajulikana, lakini Polisi Tanzania yatumia vyema uwanja wake wa nyumbani. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Lakini kwenye Wamachinga linaandika Yanga bado yamvizia Lawi, Kaseke ajifua Tanani ligi kuu, lakini Simba yatinga robo fainali kibabe, Azam ya mdaka nyota Kilimanjaro Stars. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba hiyo robo fainali, lakini Nabi akalia kutikavu Kaizer Chiefs, lakini kocha Medo kichwa atamani kuibadilisha Kagera. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Lakini Raia Mzalendo kwenye michezo inaandika Simba yatinga robo fainali, Fikirini atua Tabora United akitokea Fountain Gate. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mzalendo, Raia Mzalendo nafunga usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.